Brother wewe. Oh, usifanye hivyo bro. Unajua usifanye hivyo.
Unaona sasa ujinga wako.
Unajua usifanye hivyo.
Anayotoka bwana.
Oa, sasa usifanye hivyo.
Ah, nini?
Unajua hasira hasara.
Shemeji, shemeji.
Oa. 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 Toa, toa. Oa. Sikia bro, oa. Nisikiliza.
Ui.
Kaa hapo mwanangu.
Nisikilize mimi na kuheshimu.
Sikia, kaa hapo. Mimi mwenyewe nakuheshimu brother wangu. Kaa.
Wewe mama.
Mlete mke wake, mama mke wake umempeleka wapi? Kaa hapo brother. Kaa kwanza hapo. Sasa brother, leo tumekwambia tu mahusiano. Mambo mengine hatujakwambia. Je, tukikwambia kila kitu?
We Ivan.
Mke wangu, mke wangu.
Eh?
Ivan, nisije kama hapa kama kubwa. Mtu amempata habari hizo, bado hajapewa habari zingine hapa.
Sasa ungetulia, ndio maana kuna habari zingine.
Sasa tulia, kati ni mke wangu hapo.
Brother.
Wewe unakosa nini nyumbani wewe? Unakosa nini nyumbani?
Ah!
Wewe unakosa nini nyumbani? Wewe unakosa nini wewe?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Cha kwanza mke wako anachati na usigali wangu mimi. Wanachati message za mapenzi, wanatukanana, wanamgombania mume wangu mimi.
Mke wangu mimi.
La kwanza wa shemeji. Sijamaliza shemeji yangu.
Ngoja kwanza samani. Yaani mke wangu mimi ana chati na mfanyakazi wako wewe kumgombania yani
Mume wangu mimi.
mke wangu.
Hilo dogo. Hilo dogo.
Mwache kwanza.
Ah, niachie.
Sasa mbona watakumaliza?
Ah, niachie kwanza, niachie kwanza, niachie kwanza.
Tulia.
Hata mimi natumia nini?
Tulia tu.
Natumia nini?
Tulia.
Mimi natumia nini hapa?
Tulia, tulia, tulia. Dada.
Na wewe
Ah, mimi natumia nini sasa huyo?
Wangu, sikia.
Ah.
Mtoe, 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 mtoe. Mtoe. Mtoe, mweke pembeni.
Asante.
Brother.
Shemeji basi tulia.
Sasa tunapiganaje?
Sasa wewe umeniambia nibaki.
Ndio maana sasa tunapiganaje, inabidi tuzungumze brother.
Ndio, wewe umeniambia nibaki.
Nimekwambia kila soko kwa ugomvi hivyo.
Sasa wewe
Tuzungumze. Oh, brother wewe. Oh, usifanye hivyo bro. Unajua usifanye hivyo.
unaona sasa ujinga wako.
Unajua usifanye hivyo.
anayotoka bwana.
Oh, sasa usifanye hivyo.
Ah, nini?
Unajua hasira hasara.
Shemeji.
Oh. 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 Toa, toa. Oh. Sikia bro, oa. Nisikiliza. Kaa hapo mwanangu.
Nisikilize mimi na kuheshimu.
Sikia, kaa hapo. Mimi mwenyewe nakuheshimu brother wangu. Kaa.
Wewe mama.
Mlete mke wake, mama mke wake umempeleka wapi? Kaa hapo brother. Kaa kwanza hapo. Sasa brother, leo tumekwambia tu mahusiano. Mambo mengine hatujakwambia. Je, tukikwambia kila kitu?
We Ivan.
Mke wangu, mke wangu.
Eh?
Ivan, nisije kama hapa kama kubwa. Mtu amempata habari hizo, bado hajapewa habari zingine hapa.
Sasa ungetulia, ndio maana kuna habari zingine.
Sasa tulia, kati ni mke wangu hapo.
Brother.
Wewe unakosa nini nyumbani wewe? Unakosa nini nyumbani?
Ah!
Wewe unakosa nini nyumbani? Wewe unakosa nini wewe? Eh? Wewe unakosa nini nyumbani kwangu mimi?
Shemeji. Shemeji tulia basi.
Hapo, niache mimi nakuheshimu, nakuheshimu shemeji yangu, niache.
Tulia kwanza. Sasa
Au ana huyo ni mke wangu.
haya unayasikia.
Mke wangu mimi yule, usiniongee wewe.
Haya kija kusikia makubwa ndani, si utasimia?
Brother, nakuomba kaa. Kaa hapa chini tafadhali.
Ah, wewe ongea.
Brother.
Ah, nakusikiliza, ongea.
Sikia.
Ah, ongea sasa nakusikiliza.
Nakuomba kaa hapa. Kaa hapo kiume.
Ah, na wewe ongea nakusikiliza.
Naomba ukae hapo kiume.
Ni ungerere huyu. Wewe mwanamke wewe.
Naomba ukae.
Kaa.
Kaa kiume brother, kaa.
Wewe mwanamke wewe.
Nakuomba ukae.
Wewe mwanamke wewe nakwambia wewe.
Shemeji, shemeji basi.
Haya.
Kaa.
Sikia, kaa hapo mwanangu kiume. Tulia hapo.
Shemeji, nakuomba, nakuomba shemeji.
Kaa chini, kaa chini kwanza.
Tusamehe shemeji.
Kaa, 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 kaa.
Kwani mimi nikikaa ndo maongezi yatoki?
Maongezi yanaendelea baada ya kukaa, sio kwa kuleta hivyo.
Sawa.
Ah, ongea nakusikia.
Hii ni ofisi. Mimi ndo mwenye ofisi, kaa hapo. Kama hutaki toka.
Ndio mimi
Shemeji. Shemeji.
Toa.
ndio sasa nitoke.
Sasa toka toka. Oh, mwanangu, oh, unajua usilete hivyo mwanangu.
Shemeji. Shemeji.
Oh, usilete hivyo msikie.
Ah, unasema
Kaka.
Mimi nasema kaa chini.
Msifanye hivyo, msifanye hivyo, msifanye hivyo.
Pisha. Mimi nasema kaa chini.
kwa hiyo unataka kunipiga?
Tuzungumze.
Aiba,
Yaani mbele ya
Ngoja.
mtu mkuu.
shemeji.
Tulia.
Shemeji.
Dada pisha. Kaa chini mwanangu.
Kibabe eh?
Tuzungumze, kaa chini.
Kaeni chini muongee kiume.
Kaa chini tuzungumze.
Ah, wewe.
Hapo kaa chini. Kaa chini mwanangu, kaa chini.
Kaa chini kwanza babangu.
Wewe ongea nakusikia.
Kaa chini.
Bila kusikia.
Kama hutaki toka, kaa chini.
Natoka ndio.
Ah, bwana shemu, unaenda wapi bwana, usiwe hivyo.
Oa tulia, sikia oa. Oa, oa acha kuzingua. Oa acha kuzingua mwanangu, tulia hapo mwanangu tuongee. Kaa hapo tuongee.
Kaa kwanza hapo muongee kiume.
Sasa tukae kaka.
Tujue tunamalizaje.
Sawa, hiyo kaka umeambiwa tu mambo ya mahusiano.
Kazi kweli kweli.
Yaani wewe malaya wewe.
Tulia
We malaya, mimi
Tulia.
kwanza baba.
nimetoka nyumbani alfajiri na huyu saizi nakutafutia wewe mbwa wewe. Afu we malaya wewe. We malaya wewe.
Tulia kwanza baba yangu. Ndio maana ukapewa hiki cha kuvumilia vitu. Tulia.
Mama kaa naye.
Mke wangu mimi si nimemoa yule, si mke wangu mimi.
Kaa chini hapo.
Sawa.
Navumilia kitu gani hapa?
Basi sawa brother, kaa. Sasa brother, hiyo unaleta haimalizi tatizo. Sawa? Hiyo unaleta haimalizi tatizo. Tatizo linamalizwa kwa maongezi. Dada njoo kae hapa.
Sijui angesimama tu kwa huku.
Dada njoo kae hapa afu mpishe hapa.
Njoo hapa sana namfikia.
Sikia, njoo kae hapa dada.
Kae.
Wewe njoo kae hapa.
Njoo kaya.
Dada njoo kae hapa. Kaa hapa hivi. Tunazungumza. Oh, wewe sasa ufanye hivyo, ufanye hivyo.
Usipige.
Au tumwache tu na mke wake aondoke.
Hapana, mimi sijaridhika kakaangu. Yaani tugawane nusu kwa nusu. Yaani haya maumivu tugawane nusu kwa nusu. Lililoanzishwa limaliziwe.
Brother, hiyo haimalizi tatizo ndugu yangu. Sijui umenipata? Umenipata?
Nakusikiliza, ongea.
Hiyo haimalizi tatizo. Umenipata?
Ongea, kwani ongea nakusikiliza.
Utakiwa kufanya hivyo sasa hapa. Hapa hiyo haturuhusu. Don't fight in the laboratory. Hapa ni sehemu ambayo tunazungumza zaidi kuliko mambo ya kupigana sijui nini. Haturuhusu hivyo vitu kupigana. Kupigana haturuhusu hapa. Sijui umenipata?
Sawa.
Haturuhusu kupigana. Mlete Gilbert. Mlete Gilbert. Mlete Gilbert.
Wewe. Wewe.
Kuna iPhone 17 hapa brother, utaivunja.
Wewe. Wewe.
Kwani huyu ni mwanamke wako?
Nani?
Huyu hapa.
Sio mwanamke wangu, ni mke wangu.
Wa ndoa.
Mama Alex, nimezaa naye huyo.
Mama Alex, Mama Morris.
Unanichanganya. Nimezaa naye huyo mwanamke.
Au ana watoto wawili.
Hilo hilo mmoja na hiyo anaisa majina mawili sio. Tavuruga.
Ah, ana majina mawili.
Yaani huyu mwanamke huyu. Wewe mwanamke wewe. Wewe mwanamke wewe. Ana majina mawili ndio.
Hiyo Alex.
Na Morris. Hebu sogea basi, wewe usifanyie bwana.
Ah, tulia. Tulia basi, tulia basi, kaa hapo.
Ah.
Kaa hapo brother.
Wewe nini wewe? Wewe nini?
Wewe tembeza, unaona kwa mke wako.
Wewe nini?
Wewe
Wewe bwana mdogo.
We! Jamani, Ivan! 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 Ivan!
Wa.
Wewe, hebu njoo.
Wacheni na malaya wako.
Wa, sikia tena naye. Wa, tena naye.
Malaya ukizidi ndio
No.
Ona.
Brother, mimi naomba brother.
Mimi naomba wewe.
Yasi.
Wewe.
Gilbert, tulia hapo.
Mimi naomba.
Mume wangu tulia.
Wewe nini wewe?
Gilbert, tulia. Tulia basi.
Ndio chokuwa nakitaka. Umaana ambao una hata maana, huna hata msingi.
Tulia basi, wa tulia basi.
Shemeji basi tulia.
Kaa mwanangu, kaa.
Unaweza sio?
Kaa, Gilbert, kaa mwanangu, kaa.
Unaweza? Ah.
Sasa hivi Kaivani kikao kinakuwaje?
Tatizo hamtulii vijana.
Wife, asante. Hii ndo surprise yako.
Brother, umesikia? Hivyo tumalize tatizo. Hebu vaa vizuri. Vaa vizuri kwanza nguo zako.
Sasa sitakuwa napata taratibu.
Ndio basi sawa, vaa nguo zako. Vaa brother zangu. Vaa nguo zako, vaa. Oa tulia mwanangu. Oa, hii sio hivyo, wanaume hatugombani mwanangu. Hebu tulia mwanangu.
Sawa, poa.
Tulia eh. Dada kaa hapo hivi. Kaa hapo hivi. Kama unataka kuanza kupigana na mwanaume mwenzako kisha mwanamke.
Sasa mke wangu, mimi nazungumzia ndoa ujue.
Sikia, sawa.
Mimi sizungumzia wala. Ni mke wangu.
Sikia, sawa. Ingia kwenye iko chumba hapo.
Sawa, ingia kwenye hicho chumba.
Kuna nini?
Ingia wewe, ingia chumba hii.
Sasa kuna nini?
Kiingia kwenye hapo kwenye hiko chumba. Ingia kwenye hiko chumba mama. Wewe ingia kwenye hicho chumba. Da. Mambo gani haya mnataka kupaharibu hapo? Eneo lina amani hili.
Wife. Asante.
Vaa viatu vyako. Weka huko utakao vya huyo jamaa.
Asante mama.
Sikia brother, kaa hapo hivi. Dada kaa hapo hivi. Mama kaa hapo hivi tafadhali. Brother. Huyu dada unamfahamu?
Namfahamu.
Unamfahamu vipi?
Ni secretary ofisini.
Una mahusiano naye yote ya kimapenzi?
Sina.
Umezaa naye?
Hapana.
Ni kweli kwamba mtoto wake ambaye anaye yeye anakuhusu wewe?
Hapana, hamna hicho kitu.
Hauna mahusiano naye?
Na kwa nini unaanza kuniuliza vitu mpaka vya ofisini? Tumetoka vitu vya nyumbani, tunaingia vitu vya ofisini. Vinahusiana ni vipi?
Dada ingia kile chumba pale. Usiingie chumba kimoja na mume wako, ingia chumba cha hapo juu. Mlete Kurusumu. Mlete Kurusumu. Mlete Kurusumu na Sele. Mlete Kurusumu na Sele. Kaa hapo hivi. Mama naomba sogea hapa. Kaa hapo Sele. Brother, Kurusumu, umetuthibitishia ni wazi kabisa kwamba una mahusiano na bosi wako.
Ndio.
Na umetuthibitishia pia kwa ujauzito ni wa kwake.
Ndio, ni wa kwake.
Brother, una chochote cha kusema? Au bado unataka kuendelea kumkataa?
Sina cha kusema.
Kwa maana yake ni kweli ujauzito wa kwako.
Haiwezi kuwa hivyo kama unavyolazimisha wewe.
Kwa hiyo binti ushawahi kuwa na mahusiano naye au una mahusiano naye? Dada, huyu si amezungumza kila kitu hapa muda ule.
Kila kitu. Sio sijui anataka kukataa.
Na amekataa pia huyu ujauzito sio wako. Huyu ujauzito ni wake sio wake.
Sio wa kwake.
Huyu unampenda umpende? Na mbaya zaidi, mbali zaidi. Hadi ya mambo yametokea kumleta yule dada. Ni pale tulipogundua kwamba huyu aliwahi kumtumia huyo dada message ya matusi ya kumtukana, ndio ikabidi tumuite yule mwanadada. Kwa hata yule pale ni una mahusiano naye. Kwa sasa tunaanza na ujauzito ni wa kwako sio wa kwako. Mwambie mke wako, mwambie mke wako.
Samahani mke wangu. Samahani. Samahani mke wangu, samahani, samahani. Kama ulivyosikia tu ilitokea. Na mimi mwenyewe sikupenda iwe hivyo. Kwa utaniwia sana razi. Ni mambo ya kibinadamu. Nakupenda mke wangu.
Yaani pamoja na hayo yote uliyomfanyia bado unasema unampenda. Mama, umesikia?
Nimesikia.
Wewe kwa upande wako labda una lipi la kusema?
Ndoa siingilii mimi. Mwenye mke wake ndo atasema.
Dada ameshakiri kila kitu tayari kwamba ni kweli ana mahusiano na huyu binti na ujauzito ni wa kwake.
Kuna mengi ya kufikiri bado.
Kuna mengi ya kukiri bado.
Bado.
Kwenye hili sasa, labda tukiwa tunamaliza kwenye hili, una lipi la kusema?
Sina la kusema kangu, ila kuhusu mdogo wangu umeniumiza sana. Sikukutegemea.
Yaani kuhusu ilikuwaje sasa ukaingia kwenye mahusiano na baba mwenye nyumba?
Anisamee tu, ni bahati mbaya.
Wewe ndio ulimuhitaji au yeye alikuhitaji?
Yeye.
Brother, ni kweli kwamba ndio ulimuhitaji?
Unajua blaza, hii ni ngumu sana kusema, kiuhalisia ni ngumu kuizungumzia, lakini yote kwa yote mimi ndo nilimhitaji huyo binti.
Kwa ndio maana ulikuwa una force kwamba umpangie asiondoke.
Hilo swala la kumpangia ilikuwa ni kwa ajili ya kulinda kizazi changu au kuheshimisha mwanangu ambaye yupo naye. Kwa hiyo vingine vyote vilivyotokea ni masuala ya kibinadamu tu, kukosea ni sehemu ya binadamu. Kama tunavyosema kukosea pia kwa mna, unaweza ukazungumzia kama pia ni ibada hivyo. Ila samahani sana mke wangu, lakini atanivumilia tu kwa sababu pia nitaendelea kuitunza damu yangu kwa vyovyote vile, nikiwa kama baba halisi, kama baba mwenye mtoto au baba anayejua thamani ya kile alichokipanda.
Lakini brother, kwa upande wako huoni kama umemkosea mke wako?
Kila kitu huwa kinatokea kina sababu bro. Kila kitu huwa kinatokea kina sababu.
Kwa hiyo binti manake unampenda au kwa sababu tu imetokea?
Nampenda kwa sababu ameniheshimisha pia. Ameniheshimisha, kwa hiyo.
Kwa upande wako unaona hiyo iko sawa?
Kwa sababu imeshatokea naweza nikasema iko sawa.
Dada, tunakusikiza wewe. Maneno yake ndo haya.
Nitasema nini?
Brother, una chochote cha kusema?
Kwangu mimi mpaka hapa hii familia hainihusu tena. Mimi hainihusu, kikubwa na watu.
Manake ulikuwa unaingia mkenge usio kuhusu.
Ya sure. Na yani nisingekuja hapa kwenda yangenikuta makubwa zaidi na ningejikuta labda na gharamia gharama ambazo hazinihusu kabisa. Umeona? Ningekuta nahudumia kitu ambacho yani kikweli nashukuru tu hata kufika hapa. Nashukuru tu kuniita hapa.
Kwa una chochote cha kumwambia mpenzi wako Kulthum?
Cha kumwambia mimi asiwe tu na tabia ya usaliti. Kama huyu bosi hapa ameamua kwenda kuishi nao au atamwekea mazingira fulani akae kwa uaminifu, basi adharau aache, maisha yanabadilika. Umeona kuna kesho. Kwa akatulie kwenye maisha ambayo atakuwa nayo baadaye.
Dada pole sana. Bana mtazamaji, ndio hivyo, brother amekiri kwamba ujauzito ni wake. Hatari eh?
Sana.
Brother, lakini unajua umezingua lakini.
Kile kilichotokea au kila kilichotokea niseme ni sehemu ya maisha.
Dada nenda na brother nenda.
Haya ndio maisha yaliyojichagulia.
Mlete brother Mariamu na mke wake.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.